Kwa majina naitwa Maria Mlimba. Kwa majina naitwa Maria Mlimba. Mimi nampa salamu Manara. Kwa majina naitwa Maria Mlimba. Mimi nampa salamu Manara, namwambia hii ndio Yanga. Na Yanga sio timu ya mchezo mchezo. Vile anavyofanya vyote sisi tunavijua. Na figisu figisu vyote tunazijua. Sasa basi tunampa salamu, tunamwambia hii ndio Yanga, na pia ajue kabisa kwamba kuna wazungu na mzungu halogwi hata siku moja. Mzungu halogwi hata siku moja. Rangi nyeusi lakini mzungu halogwi. Na halogeki hata siku moja. Yule ndo CARLINHOS. Mwambie akatafute tena. Arudi Msanga. Mwambie arudi kwao Msanga akatafute kile, akamwambia bibi yake au babu yake alete tena mwingine.
Manara kaambiwa aombe msamaha. Vipi akiomba msamaha mko tayari kumsamehe?
Mimi binafsi Manara kwanza tumpige. Tumchape vibao ndo tumsamee. Kwanza hatutaki kumsamehe. Binafsi mashabiki wa Yanga wote Manara tumsamee. Kwa sababu nisikilize. Yeye Manara anashindwa unapokaa kwenye kwa mahojiano, sawa? Unatakiwa semea timu yako, sawa? Semea timu yako ili iweze timu yako iendelee. Lakini kwa nini useme timu ya Yanga? Kwa nini useme Yanga? Yanga inakuhusu wewe. Alafu pia ajue Manara Yanga kwenye harusi yake ndo Yanga ilimbeba. Yanga kwenye harusi yake GSM ndo kafanya mambo mpaka nani mke kaolewa Manara. Manara ndio kaolewa na GSM.
Hata kutongoza hawezi.
Ndio Manara kutongoza hawezi. Anatokezewa. GSM ndo kafanya mambo. Tumempa gari, tumempa hela, ukumbi tumemkodishia, tumemtongozea, tumempa gari, sawa, tumempa ukumbi ule wa maana na kwenda na honeymoon akapewa na Yanga. GSM kafanya mambo yake. Nani kama GSM?
Hakuna katika dunia hii.
Tunampa Manara salamu, tunamwambia tutakuumiza.
Mwaka huu tumepanga. Bwana niambie.
Ngoja ni
Bwana naitwa Kibela Yanga. Kibela Yanga almaarufu kama Yanga Lialia. Nachoongea ni kwamba kwanza nishukuru Mungu kwa pointi tatu nilizozipata leo. Maana leo zimenisogeza naongoza ligi. Najua kesho kutwa Mwarabu anakuja kumchukua mkewe na mimi Mwarabu katoa mahari, katoa barua. Namzungumzia National Ahli. Anakuja kumchukua mkewe. Mkewe sio anajulikana Misekule, Misekule ya Mo. Ndio nakwambia kwamba Misekule ya Mo, Mazezeta ya Mo, kesho kutwa anakuja kuolewa. Mumewe kashatua jana usiku na tumeenda kumchukua airport. Sio sisi hao, ni baadhi ya watu tunapenda furaha makaka. Unajua shemeji yako anapotua nchini lazima ufurahi. Shemeji kaja, nitapata chochote kitu. Shemeji yangu kaja, nitachaje kumpokea sasa? Shemeji yangu jana kaja, nimeenda kumpokea usiku. Shemeji yangu nimempeleka sehemu husika. Shemeji utakaa nyumba hii, mkeo kesho kutwa utampata, nakupa bila idhini, asinipe shilingi 10. Shilingi 10 nyekundu asinipe. Shilingi 10 nyekundu asinipe. Hata alkasusu asinipe. Ila nitavaa kanzu nije kumuozesha ndugu yangu anavyoenda kwa mumewe. Shemeji mkewe anamchukua anaondoka na yeye na familia yake. Lazima nimsindikize. Hiyo hongera, kama uamini tukutane airport Mwarabu atapondoka. Tutamsindikiza na wewe ukiwemo. Asante. Bwana muongelee shemeji yako kwanza, katua jana shemeji yako.
Mimi kuna pointi tatu niseme. Kwanza nashukuru kwa pointi tatu, na cha pili, cha kwanza nashukuru kwa pointi tatu. Baada ya kushukuru kwa pointi tatu, niseme kitu kimoja kwamba marefa leo ametuchezesha vizuri, fair play tumeziona. Baada ya kuchezesha vizuri mpira umeona ulikuwa watafu, lakini nizungumzie kuhusiana rafiki yetu Manara au shemeji yetu Manara, si ndivyo? Manara ana matatizo kichwani. Manara anasema yeye sisi tunamchafua kupitia labda brand yao ya Simba. Lakini nikanushe kwa kuzungumzia kitu kimoja kwamba Manara anashindwa kuelewa kwamba kuna siku moja ile kuna siku moja alikuwa anazungumzia kuhusiana na interview yake kwamba sisi sijui tunachafua, baadaye yeye kuchafua jezi zetu kwenye chata GSM akaweka maneno yake machafu machafu.
Niseme kwamba Manara yeye alizungumzia kauli moja kwamba mbona wao mimi wananichafua. Umeelewa? Sasa pale pale kwamba mtu mwenye akili anazungumzia kwamba yeye ndio tunamchafua, si ndivyo? Sio jezi za nani? Za Simba kwamba tunazichafua. Kwa hiyo kikubwa mimi kama walivyosema viongozi wetu, aombe msamaha. Kuichafua jezi ni kitu kikubwa, kuchafua brand ni kitu kikubwa kwa sababu brand inatengenezwa kwa muda mrefu. Umeelewa? Tuko tayari kumsamehe kwa sababu kwamba hajajua anachokizungumza. Kwanza sisi kama tunamuedit kwamba tunamweka wa kike, sijui tunamweka Simba, tunamuedit yeye kama yeye. Umeelewa? Kama utani wake basi ataniane kama alivyokuwa anamtania mtani wetu kiongozi wetu. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, na kesho kutwa tutakuwepo pamoja hapa, wana Yanga wote tutakuwepo hapa, tunasherehekea kwa sababu Simba wanaolewa.
Dada, tunataka tuongee bwana.
Acha kutukana viongozi wa Yanga. Mwambieni Manara Yanga hakuna baba, mwambieni kabisa. Mwambieni Manara hivi Yanga hakuna baba. Aache kuwasema vibaya viongozi wa Yanga. Mwambie Yanga pale hakuna baba, mwambieni Manara. Yanga hakuna baba, mwambieni Manara. Asije akawa anamchokoza chokoza Engineer Hersi. Yanga hakuna baba, mwambieni. Kulaleki.
Sawa mwanajeshi, kwanza unajulikana kama nani?
Mimi naitwa Akili 5000 mama.
Akili zako zimeisha mwisho kwenye 5,000.
Uwezi yani akili zangu mimi ni akili ambazo zinafanya unyumbulifu mwingi sana, na leo niliahidi kwenye mitandao yangu kwamba leo lazima nitoke uwanjani na ushindi, na nimerudi nikiwa na ushindi.
Uliona kitu gani hasa mpaka ukaanza kujiandaa?
Si tunajua bwana, si hatukai tu namna gani vipi, si tunachimbua, umeelewa? Wao wapite juu, si tupite chini, tutauana hapa mpaka tunahakikisha one day tunanyanyua kwapa, umeelewa? Yani tunachukua ubingwa. Kwa hiyo msimu huu ni jino kwa jino, bampa tu bampa. Umeelewa? Yeah.
Mechi tatu zilizopita mmepata sare na mashabiki wa Yanga mmeonekana mkiwa na tempo kubwa. Hii inawatia hofu kwa kiasi gani na nyie mko kileleni?
Of course natudhoofisha kwa sababu kuna watu wanapambana sana, wanatumia nguvu nyingi sana, wanatumia pesa nyingi sana ili mradi kuhakikisha kwamba Yanga hainyanyui kwapa msimu huu. Umeona? Wapo. Kwa hiyo sisi tunapocheza mechi zetu tunacheza na maadui aina hizi. Yeah. Aina ya kwanza ya adui anajulikana, aina ya pili ya adui anajulikana, aina ya tatu anajulikana. Umeelewa? Wewe mwana Yanga, kila mwana Yanga anajua adui yake ni nani. Umeelewa? Adui zetu sisi ni watu ambao wamepanga kwamba ubingwa wampe mtu fulani, na hao watu wanajulikana. Umeelewa? Wanajulikana dada, wanajulikana. Wanajulikana. Sema sasa hivi hatutaki mazoea, ukileta upumbavu tunakuamshia dude. Umenielewa? Wewe hujaona? Walipotaka kuleta uonevu kwa klabu yetu, kila mwana Yanga alisimama, na aliposimama umeona fair imefanyika humu ndani, fair play imechezeka humu ndani. Umenielewa? Kwa hiyo tuwaombe waamuzi wa Tanzania pamoja na bodi ya ligi na TFF, pangeni mipango yenu katika kuhakikisha yeyote mwenye nguvu ndiye achukue ubingwa, lakini mambo ya kupanga ubingwa waache. Umenielewa?
Bwana, hii inaitwa bunduki, jegeja, gobole, sielewi.
Wewe unaionaje? Hii ni bunduki ya hamasa mama. Angalia jina kwanza ili hapa. Nafikiri kila mtu ameona maajabu. Assist. Anaitwa TK Turbo Master Kisinda. Hatari. Mama hujaona? Wewe kuangalia mpira nini? Ulikuwa wapi? Umekosa udambu wa Tuisila na CARLINHOS. Oho, unauliza tena si leo tumechukua pointi hizi.
Tatu. Zipo ndani humo.
Mwenye wivu ajinyonge. Kama umeona Yanga imekukera, meza wembe ufe, tuamini kweli umekereka. Na kuna mijitu ilikuwa imekaa attention. Pumbavu. Mimi nije hapa nidhuru hapa uwanja wa Taifa, alafu nirudi na maumivu? Haiwezi kutokea na haitatokea. Mimi ni mtoto wa Kigoma dada. Kwetu Kibondo, Kibondo pale ndo nyumbani, na niliwaahidi kwenye mitandao yangu kwamba nakwenda Taifa leo, nakwenda kuchukua pointi tatu zangu nirudi nazo nyumbani. Kila mtu aliona.
Kwanza ningeomba sisi mashabiki wa Yanga, serikali ituangalie vizuri sana. Kwanza ingeliwezekana sisi mashabiki wa Yanga watupatie nchi yetu, tusichangamane na mishabiki mingine ya mitimu pumba, mitimu ya manyau, bila nyau haichezi. Umeelewa? Sisi wana Yanga tunamtumainia Mwenyezi Mungu, na ndio maana tunapokuja na imani ya kimungu tunachukua pointi 3, na ndio maana mpaka leo kwanza nasikia baridi kileleni, kuna baridi. Kileleni kuna baridi jamani. GSM. GSM wana taarifa wanayo, umeelewa? Kwa hiyo ingekuwa vema watupatie nchi yetu tukae wenyewe mashabiki wa Yanga. Haya mengine yanatutia nuksi.